Nakupa salamu, nakupa salamu popote pale ulipo. Wanatangulia Azam Football Club. Young Africans wao wanasema Yanga, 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 mbele kwa mbele. Bao la livu nyingine kabisa, bao la kigaidi. Nice striking, amebaki anachokufanya, wana level scoreboard. Imepenya ndani kwa MK40. Wanaoanza kushangilia ni wana lamba lamba Azam Football Club. Ice cream chuchu chuma wengine. Mayele tose tose, lazima tuwafanye kitu.
Kiasili Yanga Sports Club na Azam FC sio wapinzani wa jadi. Wapinzani wa jadi wa Yanga ni Simba na Azam FC.
Mudathir! Yanga wanavuliwa ubingwa.
Ni kama timu mpya haijapata kuwa na mpinzani wa asili. Japo kuna wakati ulizuka upinzani wa Mbagala Market ambao baadaye wakafahamika kama African Lyon. Mwanzoni Azam FC na Yanga hawakuwa na chembe hata ya upinzani. Ndio maana Yanga waliinusuru Azam FC kushuka daraja katika msimu wake wa kwanza wa ligi kuu. Azam FC walipanda daraja na kuwakuta Yanga na Simba wakiwa katika vita zao kuu mbili. Kwanza ilikuwa ni vita kati ya utani wa jadi na pili ilikuwa ni vita ya kuwania ubingwa wa Tanzania.
Cross nzuri, oh, yes! Yes!
Lakini kupotea kwa Simba katika mbio za ubingwa kati ya mwaka wa 2012 mpaka mwaka 2017 kukaipa Azam FC nafasi ya kupambana na Yanga katika vita ya kuwania ubingwa wa ligi kuu katika kipindi cha mwaka wa 2013 2014. Hii ikafanya vita ya Yanga kuwania ubingwa kuhamia kwa Azam FC na Simba wakabaki kuwa watani wa jadi wa Yanga na sio tena mpinzani mkuu wa ubingwa. Mechi ya Yanga na Azam ikawa ya kibabe na upinzani mkubwa kimbinu na kiufundi. Lakini zaidi ya vita vya uwanjani, mechi ya Azam FC na Yanga ina sababu nyingine inayochagiza upinzani mkubwa uliopo hivi sasa. Familia ya Salim Said Bakhresa ambayo inamiliki Azam FC ina mchango mkubwa katika upinzani wa klabu hiyo na Yanga. Inasemekana Mzee Bakhresa aliwahi kuifadhili klabu ya Pan African ambayo timu hiyo ilikuwa chimbuko la Yanga.
Wengi wanaamini kwamba Yanga Pan Afrika imetokana na Yanga. Kubaliana nayo na hayo.
Kwenye soka, yeyote anayeshiriki ama kuwa na uhusiano na timu inayotokana kuwa na chimbuko na timu kongwe kama ilivyo kwa Pan African na Yanga, kuna vimelea vya upinzani ndani yake, na hasa ukizingatia Mzee Bakhresa aliwahi kuwa mfadhili na mhasibu ndani ya klabu ya Simba. Baada ya kunusurika kushuka daraja, Azam FC waliamua kuvunja benki na kuanza kusajili wachezaji wenye majina makubwa. Walianza kupiga hodi Jangwani, makao makuu ya Yanga, na kumuulizia nyota wao Mrisho Ngassa.
Yanga wakati huo walikuwa na utamaduni wa kuzuia wachezaji wake wanaotakiwa na timu nyingine hata nje ya nchi kutokwenda, kitu ambacho wenyewe walikiita fahari ya Jangwani. Hata Azam FC walipokwenda kuulizia saini ya Mrisho Ngassa, Yanga walichofukwa moyo. Kwa hasira wakataja dau kubwa la milioni 58, wakati huo wakidhani watawatisha Azam FC. Lakini timu hiyo kutoka Chamazi hawakusita, waliingia mfukoni na kutoa fedha hizo na kumng'oa Ngassa Jangwani. Tukio hilo liliwaumiza sana wanayanga, hasa ukizingatia hawakuwahi kuondokewa na nyota wao kipenzi kwa kuzidiwa ujanja wa pesa tokea alipoondoka Edibily Jonas Lunyamila kwenda Malindi ya Zanzibar mnamo mwaka wa 1995. Hii ilikuwa ni mechi iliyogubikwa na matukio yaliyozusha utata, akishuhudiwa kiungo wa Yanga Haruna Niyonzima na mlinzi wa timu hiyo Nadir Haroub almaarufu kama Cannavaro wakionyeshwa kadi nyekundu. Cannavaro alipata hasira na kumpiga mwamuzi Israeli Nkongo, huku mashabiki wa Yanga wakivunja viti vya uwanja wa Taifa na kurusha makopo ya maji. Polisi waliingilia kati na kurusha mabomu ya machozi. Yanga waliituhumu Azam kwa kumuhonga mwamuzi. Msimu wa Yanga ambao ulikuwa umeanza vizuri uliharibikia hapo na kuwachanganya mashabiki, wachezaji mpaka viongozi. Kwenye mechi dhidi ya Coastal Union, Yanga waliweweseka na kushindwa kutafsiri sheria kiasi cha kumchezesha Cannavaro aliyekuwa amefungiwa kutokana na kumpiga mwamuzi. Kosa hilo lilifanya timu hiyo ipokonywe alama 3 licha ya kushinda mchezo huo. Mwisho wa msimu Yanga walimaliza nafasi ya 3 nyuma ya Azam FC na kukosa nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa. Mbaya zaidi, walikamilisha msimu kwa kufungwa mabao 5-0 na wahasimu wao wakubwa Simba Sports Club. Ilikuwa Julai 26 mwaka 2012 katika mechi ya nusu fainali ya Kombe la Kagame kati ya Azam FC na AS Vita Club ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ngassa hakuonekana kufurahia maisha ndani ya klabu yake ya Azam FC. Aliingia kipindi cha pili wakati ambao klabu hiyo ikiwa nyuma kwa bao moja. Alitengeneza bao la kusawazisha na kufunga la ushindi na kwenda kushangilia upande wa mashabiki wa Yanga. Mpira ulipomalizika, Ngassa alipatiwa jezi ya Yanga na mashabiki wa Yanga na yeye akaibusu. Kabla ya mechi hiyo kulikuwa na fununu kwamba mchezaji huyo hataki kuendelea kuitumikia Azam FC, akitaka kurudi mitaa ya Jangwani. Moja ya sababu zilizotajwa ni kupoteza namba kwa raia wa Ivory Coast Kipre Tchetche. Kitendo cha Ngassa kuibusu beji ya Yanga kiliwakera sana viongozi wa klabu yake ya Azam FC. Kulikuwa na taarifa kwamba uongozi wa timu hiyo uliamuru kocha wao Stewart Hall kutompanga tena Ngassa mpaka mkataba wake utakapomalizika au timu nyingine imnunue. Stewart Hall alienda kinyume na maagizo hayo, alimpanga Ngassa katika mechi ya fainali dhidi ya Yanga, huku Azam FC wakipoteza mchezo huo kwa mabao 2-0. Uongozi wa Azam FC ulikereka na kiburi cha Stewart na kusitisha mkataba wake. Kitendo cha Ngassa kuibusu beji ya Yanga kilikuwa tusi kubwa kwa uongozi wa Azam FC ambao uliapa kwamba mchezaji huyo hatovaa tena jezi ya klabu yao. Yanga walikuwa na uhakika wa kumrudisha kundini mchezaji huyo, lakini walishangazwa na kitendo cha Azam FC kumpeleka Ngassa kwa mkopo Simba Sports Club. Azam FC walisema walitoa kipaumbele kwa Yanga ambako mchezaji huyo alionyesha mapenzi yake, lakini Yanga walisema Azam FC walitengeneza mazingira magumu kwao kutompata Ngassa. Yanga waliumizwa sana kumkosa mchezaji wao kipenzi na kukoleza hasira zao kwa Azam FC.
Nakumbuka Frank Domayo.
Boko, or you see what they are doing.
Mwaka wa 2013, kampuni mpya ya matangazo ya runinga Azam Media ilisaini mkataba na Shirikisho la Soka Tanzania TFF kuonesha Ligi Kuu Tanzania Bara kupitia Azam TV. Mkataba huo wa miaka mitatu ulikuwa na thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 6.5 wakati huo. Siku chache baada ya mkataba huo kusainiwa, Yanga waliibuka na kuupinga wakitoa sababu lukuki za kibiashara, lakini sababu kubwa ikiwa ni uadui wao na Azam FC ambayo inamilikiwa na wale wale wanaomiliki TV hiyo. Mwenyekiti wa Yanga wakati huo Yusuf Manji alikwenda mbali kwa kutumia neno uadui badala ya upinzani na kuonesha ni namna gani Yanga wana hasira na Azam FC. Manji aliainisha mambo mengi sana ya kiuhasama kati ya Yanga na Azam na kufanya uhasama baina ya klabu hizo mbili kuwa mkubwa zaidi.